Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti. Kama ilivyo ada, tunakuchambulia magazeti haya matatu ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti kwa kuangalia habari ambazo zimepewa nafasi kubwa zaidi katika kurasa za mbele. Ni Jumapili ya Septemba 16 ya mwaka 2018. Kwa kuanza kabisa, tunaanza na habari ambayo imechukua nafasi kubwa katika upande wa gazeti la Mwananchi na moja ni ile ambayo inatokea mkoani Moshi. Mbunge wa jimbo la Rombo, kwa taarifa ambazo tumezipata jana ni kwamba amepigwa. Amepigwa na kina nani? Huyu ni Joseph Selasini. Amepigwa na kina nani na kwa sababu zipi? Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo unaweza ukajua undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ni ya kusikitisha ambayo imetokea Nachingwea baada ya baba kuua watoto wake wawili na kisha kujeruhi mke wake pamoja na mama mkwe na baadaye yeye mwenyewe pia kujiua. Sasa ni tukio zima ambalo tumejaribu kuliandaa kwa undani zaidi kuhusiana na habari hiyo ambayo imekuwa ni ya kusikitisha zaidi. Ukitaka kujua taarifa hiyo kwa undani unachukua nakala yako ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine pia tumejaribu kufanya uchambuzi baada ya bunge kuwa limemalizika mjini Dodoma. Tumeangalia wabunge watano ambao wameweza kufanya vizuri zaidi katika ambao wameweza kung'aa zaidi katika bunge ile. Na kwa ujumla pia ukitaka kupata undani wa habari hiyo unaweza ukachukua nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Habari nyingine pia ambayo imechukua nafasi kubwa katika gazeti la Mwananchi ni ile ambayo inahusiana na mnada ambao ulikuwa unafanywa na TRA katika makontena ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kwa mara ya nne tena imeweza kugonga mwamba kwa maana ya kutokupata wateja. Sasa ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo pia hatua gani ambazo zitafuata, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Zaidi ya hapo unaweza ukapata gazeti la Mwananchi kwa sababu kutakuwa kuna makala maalum, jarida maalum ambayo inahusiana na habari za burudani na maisha kwa ujumla, mitindo na vitu kama hivyo. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, kiachana na upande wa gazeti la Mwananchi, ni habari kubwa ambayo imechukua nafasi ni ile ambayo inahusiana na tamko zito ambalo limetolewa kati ya nchi mbili za Tanzania pamoja na Kenya kuhusiana na vita ya kibiashara. Sasa ni vita gani ya kibiashara na ni tamko gani? Ukipata undani zaidi wa habari hiyo kupitia gazeti la Thecitizen unaweza kunufaika zaidi. Pengine umewahi kuwa ukijiuliza kwa nini unafikia hatua ya kutaka kujiua? Ni maswali ambayo pengine binadamu yeyote yule anaweza kujiuliza. Sasa kwa nini binadamu huwa anafikia hatua ya kutaka kujiua? Ni habari ambayo imefanyiwa uchambuzi wa kina zaidi na kuna makala hiyo ambayo ukipata kwa undani zaidi katika gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo unaweza ukanufaika zaidi. Habari nyingine ni ile ambayo imechukua nafasi zaidi kwenye sakata la wakimbizi. Mambo yamekuwa si mambo. Ni vitu gani ambavyo vimeweza kuibuliwa na Thecitizen katika eneo hilo? Ukitaka kujua undani zaidi pia unaweza ukanufaika na gazeti lako la Thecitizen kwa asubuhi ya leo. Katika upande wa habari za michezo kwa magazeti yote matatu, gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwananchi pamoja na Mwanaspoti, habari kubwa ambayo unaweza ukaipata ni matokeo ya mechi ya jana ya Simba pamoja na Ndanda. Simba ameweza kuvutwa shati baada ya kutoka suluhu katika mechi ile. Lakini kwa upande wa Mwanaspoti, habari nyingine kubwa ambazo zimechukua nafasi ni ile ambayo inahusu mechi tano, uchambuzi wa mechi tano kwa ujumla katika ligi kuu ambazo zimechezwa jana. Kwa hiyo ukipata undani wa habari hiyo katika upande wa gazeti la Mwanaspoti unaweza ukanufaika zaidi. Lakini kwa upande wa matokeo ya ligi kuu pia unaweza ukapata katika gazeti la Mwanaspoti. Ni Liverpool baada ya kupata ushindi dhidi ya Tottenham, unaweza ukaipata habari hiyo pia kwenye upande wa Mwanaspoti, Man City kuweza kupata ushindi wake pamoja na mechi nyingine nyingi ambazo zimechezwa katika ligi kuu ya Uingereza na ratiba jumla unaweza ukapata katika upande wa Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo imechukua nafasi kubwa kwa upande wa gazeti hili la Mwanaspoti ni inamhusu Kaimu, rais wa Simba ambaye ameweza kutoa kuzungumzia sakata linalomhusu mchezaji Nyonzima baada ya kuwa amerejea ndani ya kikosi kile. Kwa undani zaidi unaweza kupata nakala hiyo kwa upande wa Mwanaspoti. Nikutakie siku njema na uweze kupata nakala ya magazeti yao matatu kwa upande wa Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Na usiache tu kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube. Zaidi hapo nikutakie asubuhi njema.